Naam, ni matumaini yangu kwamba mzima buheri wa afya. Karibu katika darasa na utakuwa nami mwalimu wako Hash Power. Mada tunakwenda kuijadili leo ni kuhusu namna ya kutongoza. Unaweza ukashangaa, lakini wanaume wengi unakuta mtu anampenda mwanamke lakini hawezi kumfikishia hisia zake. Anabaki akiteseka moyoni na siku zinakwenda bila kupata kile alichokikusudia. Je, wewe ni miongoni mwa watu hao? Basi shaka ondoa, kuna mwalimu wako hapa leo anakwenda kukufundisha namna kufanya kazi hiyo kwa ulaini kabisa. Twende pamoja. Jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya ni kuhakikisha unajenga ukaribu na yule unataka kumtongoza. Itakuwa ni kitu cha ajabu mtu ndio kwanza umekutana naye leo, halafu hapo hapo unamtamkia kwamba unampenda. Hapana, hatuendi hivyo. Kama umekutana naye leo, jaribu kwanza kujenga naye ukaribu, urafiki. Omba namba yake ya simu, muulize jina lake, au kama mnaishi jirani, basi onyesha kumchangamkia. Ukifanya hivyo, utamfanya aanze kwa kufikiria ndani ya kichwa chake. Kwa hiyo ikitokea kesho umemwambia, itakuwa ni rahisi kwake kukukubalia ombi lako. Lakini ukianza leo leo leo, ukatia voko leo leo, matumaini ya kukubaliwa ni madogo zaidi, na wengi huwa wanajiona kama wana mikosi kwa sababu ya kushindwa.